Shangazi anauliza, je, fursa zipi zitapatikana kwa Mtanzania mmoja mmoja na vikundi kupitia fainali za mpira wa miguu kwa nchi za Afrika? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, Tanzania kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya mataifa ya Afrika mwaka 2027 AFCON 2027, ambapo kupitia mashindano haya fursa mbalimbali zitapatikana zikiwemo ajira kupitia ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo itakayotumika wakati wa mashindano hayo, uuzaji wa vifaa vya ujenzi, kuongezeka kwa mapato katika biashara mbalimbali kutokana na matumizi ya wageni na wadau watakaoingia nchini kushuhudia mashindano, kuongezeka kwa mapato katika huduma za jamii kama vile hoteli, nyumba za kulala wageni, migahawa, usafirishaji na huduma nyingine. Mheshimiwa Spika, fainali hizi pia ni fursa kwa wachezaji wa Kitanzania kuonyesha vipaji vyao kwa mawakala wa vilabu vya kimataifa. Aidha, mashindano haya yatawezesha vikundi vya sanaa na utamaduni kujitangaza, hivyo kutangaza utamaduni wa Tanzania.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa sababu makundi ya kijamii aliyoyataja mengi bado hayajaunganishwa, kwa maana kwa mfano eneo la usafirishaji tunazungumzia hapa kuna madereva wa taksi, madereva wa daladala na hata bodaboda. Je, serikali inaandaa utaratibu gani ambao utatumika kuyashirikisha makundi haya ya jamii na ili kufanikisha mashindano haya ya AFCON kwa kuzingatia diplomasia ya uchumi? Lakini swali la pili, mashindano yenyewe haya ni ambayo yanahusisha mchezo wa mpira wa miguu, na tunayo changamoto kubwa ya habari za mpira kuwa zinapotoshwa potoshwa sana. Je, serikali iko tayari sasa kwenye sekta hii ya michezo, haswa kwa waandishi wa habari za michezo, kuwapa mafunzo maalum mahususi kwa ajili ya kuripoti mashindano haya?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rashidi Shangazi, mtu wa mpira kweli kweli, kwa ufuatiliaji wake wa mara kwa mara kuhakikisha tunafanya vizuri wakati tukielekea kwenye uandaaji wa mashindano haya AFCON 2027, lakini hali kadhalika CHAN 2024. Ni kweli serikali iko tayari kukutana na makundi yote ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja, na kwa kuonyesha kwamba serikali imedhamiria kweli kufanya hilo. Januari 15 mwaka huu tulianza kwa kufanya kongamano na wadau wa michezo kuelekea CHAN 2024 na AFCON 2025 iliyofanyika katika hoteli ya Johari Rotana Dar es Salaam, na tuliongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Mashaka Biteko. Tutaendelea kukutana na makundi mbalimbali na kukaa nayo kuyaelimisha, lakini hali kadhalika kuyatengenezea utaratibu, ikiwamo utaratibu wa kuyatengenezea utambulisho maalum kama watoa huduma maalum wa mashindano haya ya CHAN 2024 na AFCON 2027. Makundi nayoyataja yamo pia makundi ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja akiwemo mamalishe na maafisa usafirishaji. Kwa hiyo itakuwa ni makundi, lakini hali kadhalika kwa mtu mmoja mmoja. Na kwenye swali lake la pili nilishawahi kujibu hapa, nafikiri nilimjibu yeye Mheshimiwa Shangazi kuhusiana na wachambuzi na aina ya uchambuzi wa mpira wa miguu ambao unafanyika kwenye nchi yetu. Serikali bado ina dhamira ya dhati kabisa ya kuhakikisha wachambuzi wetu wanapitia kozi japo fupi fupi kabla ya kukaa kwenye vyombo vya habari, viwe ni redio ama television. Najua ndugu zangu, marafiki zangu wachambuzi hawalipendi kulisikia jambo hili, lakini ni ukweli usiopingika kwamba hili linapaswa kufanywa kwa sababu liko kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari mwaka 2016 kifungu cha 19 kifungu kidogo cha kwanza kikisomwa pamoja na kanuni zake za mwaka 2017, kanuni ya 17 kanuni ya pili A Vinataja kabisa aina ya watu wanaotakiwa kukaa kwenye vyombo vya habari na vigezo ambavyo wanatakiwa kuwa navyo kabla ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hili la kuwatengenezea utaratibu wa kuwapitisha kwenye kozi angalau fupi fupi kabla ya kuwaruhusu kukaa kwenye vyombo vya habari liko pale pale, na kwa minajili ya jambo hili tutawapitisha kwenye chuo chetu cha michezo cha Malya. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea, muda wetu umekwenda. Wizara ya Mifugo, Mheshimiwa Maleko.
Mheshimiwa Esther
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.